Bandari yetu ya Tanga kwa mwaka huu wa fedha tumekuwa na mafanikio makubwa, especially katika robo hii ya kwanza ya mwaka, ambapo kwa kipindi cha miezi mitatu kwa maana ya kuanzia mwezi Julai, Agosti na Septemba tumeweza kupata mapato takribani bilioni 31, kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu bandari hii ianze kufanya operesheni zake. Kwa hiyo hili pamoja na upande wa shehena pia tumeweza kutumia takribani tani 508,000 ambazo ukilinganisha na mwaka jana tuliweza kipindi kama hiki cha robo kwanza ya mwaka tuliweza kutumia tani 300,000. Kwa kumekuwa na ongezeko kubwa upande wa shehena kwa maana ya karibia 50%, na vile vile kwenye mapato tumeweza kuweza kupata mapato ya bilioni 31. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku hii muhimu ya huduma kwa wateja, tunapenda kuwashukuru sana wateja wetu wa bandari ya Tanga kwa sapoti kubwa mnayotupa pamoja na kutumia bandari yetu. Napenda kuwasihi tuendelee kutumia bandari ya Tanga kwa sababu tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wateja wetu wote ambao wanatumia bandari ya Tanga. Na wenyewe ni mashahidi, mmeweza kuona sasa hivi kwa idadi kubwa ya meli zinazokuja Tanga, mizigo imekuwa ni mingi, na hata mkipita katika barabara hii ya kuelekea Dar es Salaam mnaweza kuona idadi kubwa ya malori ambayo yanakuja kuchukua mizigo bandarini. Kwa hiyo hii yote ni pamoja na sisi, lakini bila nyinyi tusingeweza kuyafanya haya. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaendelea kuahidi kwamba tutatoa ushirikiano kuhakikisha haya tunayofanya tutafanya mazuri zaidi ya haya, na tunategemea pia makubwa kutoka kwenu katika kutumia bandari ya Tanga.
Mtumiaji wa bandari ya Tanga kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Naweza nikasema katika wiki hii ya huduma kwa wateja, huduma tunazopata kutoka bandari ya Tanga ni huduma zenye tija, ni huduma stahiki. Kuna maboresho makubwa sana yamefanyika mpaka sasa. Kwa hiyo naweza nikasema yametuwezesha au kutusukuma kuweza kuendelea kutumia bandari hii pamoja na kushawishi wateja wetu waweze kuongezeka kwa wingi kutumia bandari ya Tanga, hasa hasa soko la ukanda wa kaskazini. Sisi tunategemea zaidi wateja ambao wanaleta shehena kutoka nje ya nchi pamoja na kusafirisha kwa mkoa wa Tanga, mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Arusha. Ndio soko letu kubwa ambalo tunalitegemea na kumekuwa na tija kwa kweli. Wateja wengi kuvutiwa na kuja kwa sasa hivi ambako tuna vifaa vingi vimeboreshwa. Muda wa upakuaji wa shehena pia umekuwa ni rafiki sana, kwa maana ya kwamba tunaita operation productivity ambayo hapo mwanzo ilikuwa inachukua mpaka siku 3, sasa hivi inachukua ni tunaita shift moja tu ambayo ni masaa 8. Kwa hiyo naweza nikasema tija ni kubwa mno na huduma tunayopata ni bora. Tuendelee kuwashika bandari, tushikane pamoja kwa sababu wao wako tayari kutuhudumia na kila kitu wameboresha, kuanzia huduma za tumetoka kwenye analog tunatumia digital applications kwa ajili ya kuaccess huduma ambazo wanatoa hapa, malipo, kutrace ile mizigo, kuingiza na kutoa, vyote vimekuwa digitalized. Kwa hiyo yani tunasema ni kuna tija kubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja. Najua kwenye kutoa au kuingiza mizigo kikubwa kinachoangaliwa ni muda. Muda ni pesa, muda ni mali, na muda tayari bandari ya Tanga imeusave.
Wakati tunasherehekea wiki ya huduma kwa mteja, sisi kama Seafront, kama wateja wakubwa wa bandari ya Tanga, tuna furaha kubwa kuwashukuru kwanza wafanyakazi wa bandari ya Tanga kuanzia level ya Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu Plasduce Mkeli Mbossa pamoja na meneja wa bandari ya Tanga pamoja na ugeni wake, lakini ameonyesha mwanga wa namna gani anaweza kudili na wateja kuwapa huduma iliyokuwa bora. Business support Kwa huduma yao kubwa ambayo wamekuwa mstari wa mbele kutusikiliza sisi kama Seafront Shipping pale ambapo tunahitaji huduma bora, tunapotamani paboreshwe, tunapotamani paongezwe, tunapotamani kusikilizwa, wamekuwa wakitusikiliza.
Sisi kampuni yetu kwa kifupi na bandari ya Tanga tunashukuru kwamba tuna ushirikiano mzuri. Zile tabu ambazo mwanzo tulikuwa tunazipata sasa hivi niseme kwa asilimia 98 zimekwisha kutatuliwa. Hapa katikati tulikuwa na tatizo la mifumo, lakini tunashukuru wenzetu wamelipa kipaumbele hilo na sasa hivi mifumo imekaa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ukiroji dokumenti zako, basi kama umeroji asubuhi mpaka jioni unaweza ukakuta vitu vimesha reflect na kazi zinaendelea. Kwa hiyo sisi Starock tuseme kwamba tunawashukuru bandari, na vile vile mimi nipende kuishukuru na management ya bandari kwa sababu kwa nature ya kazi yangu kama nisipopata ushirikiano kutoka kwenye hii management, kazi zangu mimi hakuna ambayo inaweza ikafanikiwa. Kwa hiyo niwashukuru kwamba wananisapoti vizuri, na hii biashara kama mnavyojua ya mafuta ni very sensitive. Kwa hiyo kwa kupata ushirikiano wao, basi na sisi tunaifanya vizuri.